Yes, bana, exclusive interview kama kawaida kupitia Global Online TV. Mimi naitwa Juno Msango. Kama kawaida tunapita pita mtaani. Niko na Jimmy leo. Bana, inakuwaje?
Hapo mambo vipi?
Fresh.
Shwari shwari shwari.
Kama kawaida.
Fresh.
Kuna moja kati ya clip ilitembea sana mitandaoni. Mchungaji akiwa makaburini wanazika, akawa anatoa ile nasaha, akasifia sana kitu cha Arusha. Na wewe ni sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, unazungumziaje hili jambo?
Mimi niliposti, niliona mchungaji ameiongelea, yani ameiongelea kitaalamu sana, kwa sababu mimi kabla sijaokoka nilikuwa navuta sana hizo bangi. Kwa hiyo aliposema kitu cha Arusha sikushtuka, kwa sababu nilijua ni neno limezoeleka Arusha. Lakini aliposema habari za lizla, lizla ni kile cha kufungia bangi, lakini akaenda mbali sana akasema habari ya makushabu. Makushabu ni yale mabangi yasiyokuwa na makali. Kwa aliposema vile nikashtuka, mzee aidha alikuwa mtaalamu kama mimi kabla sijakombolewa au kuna kitu gani? Kunishtua sana, lakini kwa umri wake niliona ni kitu ambacho yani sio cha kawaida. Yani mtu wa kawaida hawezi kuizungumzia vile bangi. Yani mtu ambaye hajui bangi, hajui lizla, hajui makushabu. Kwa ninaamini mzee ana uzoefu na vile vitu.
Unafikiri kuna kitu cha maana alikuwa anakizungumzia pale?
Ya, ni vile watu wameona tu juu juu, lakini yule mzee alikuwa anazungumzia mtu ambavyo anaweza akatumia vile vitu alafu akaendelea kuwa akafanya mambo yake kwa usawa ama kwa kuyaharibu. Alikuwa na maana nzuri tu yule mzee. Maana yake ilikuwa nzuri.
Bwana Jimmy Mafufu, tumeona filamu yako ya Tandale ambayo umeiachia ndani ya mwaka ni moja kati ya filamu ambayo inafanya vizuri sana katika mauzo. Kuna kuwa na system sasa hivi ya kuzipeleka hizi filamu katika masuala ya online, mauzo ya online. Wewe unazungumziaje hili jambo?
Ya, nimetoa mwaka huyo sinema Karibu Tandale. Watu online wengi tu wametaka niwape hiyo sinema, lakini mimi sifanyi biashara ya kufurahisha watu. Utaona sio online tu, hata kwenye tuzo ambazo hazieleweki mimi sinema zangu haziendi, kwa sababu watu wengi wanatamani ufanye kitu kwa kuwafurahisha wao. Unapokuja unaniambia mimi nikupe sinema yangu, watu watakapoangalia ndio utanipa hela. Hiyo biashara kichaa mimi siwezi kuifanya, kwa sababu mimi nimekwenda location na sisi tunakopa fedha kwenye mabenki, tunatengeneza hizi sinema, hatuna wadhamini kama vile wenzetu wa Ulaya. Kwa mimi ninapoenda kuinvest alafu unaniambia wasipoangalia au ukaniibia ukaniambia uliangalia watu watatu. Kwa hiyo mtu online ambaye anataka kufanya na mimi ama anataka hiyo sinema, kwa sababu sinema bado ni ya kwangu, akinifuata tutazungumza bei. Aidha anipe hata advance nijue huyu yuko serious. Lakini mimi kukupa sinema yangu ukaweke online kwenye online yako alafu upige hela, siwezi hiyo biashara, siwezi.
Bana, tumekuwa tukitumia kiki sana kuachia filamu zetu, kuachia nyimbo, wasanii pia. Hili jambo unalizungumziaje? Juzi kati tumeona Duma pamoja na Gabo pale kama wanapishana Kiswahili. Hili jambo wewe unalionaje? Ni kiki au ni maisha halisi yalivyo?
Sasa unajua unapomsema mtu kama Gabo, kwanza unamzungumzia mwigizaji wa kweli. Mimi ni mkongwe kuliko Gabo na nimekaa kwenye industry kuliko yeye. Lakini unapomtaja Gabo, nataka nikwambie kitu. Sisi ambao tayari tumeshafanya sinema nzuri na kubwa, sisi wenyewe Gabo tunamwangalia kwa macho mengi, tunaona huyu kijana vipi, spidi yake ni nzuri, ana kipaji, ni kijana mtulivu, ni muelewa. Sasa anapogombana na huyo mwingine
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.